Septemba 21 mwaka 2024 ndio ile siku ambayo wananchi walikuwa wakisubiri kwa hamu zaidi. Ni siku ambayo wananchi wanataka kwenda kuandika historia nyingine ya kwenda kufuzu katika hatua za makundi za michezo ya klabu bingwa barani Afrika, na leo watacheza mchezo wa mkondo wa pili ikiwa ni mchezo wa marudiano dhidi ya CBE ya kule nchini Ethiopia, ambapo watakuja kucheza katika nje ya dimba la Amani Complex hapa visiwani Zanzibar. Na kama ambavyo natazama tayari imewasili, nipo nje ya uwanja huu wa Amani Complex ambapo ndipo kipute hiki kupigwa majira ya saa 2:30 za usiku. Young Africans dhidi ya CBE Commercial Bank of Ethiopia. Wanaenda kucheza majira hayo, na nikukumbushe tu mwana michezo, Young Africans anaingia hapa akiwa na faida ya goli 1-0, ikiwa ni goli la ugenini ambalo walipata pale katika dimba la Abebe Bikila Addis Ababa Ethiopia, goli lilofungwa na Prince Mpumelelo Dube. Je, leo wananchi wataenda kuandika historia nyingine? Lakini jambo ambalo pia haulifahamu kwa upande wa klabu ya CBE. Bwana, ndio mara ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe katika michuano ya CAF mwaka 2003 pamoja na mwaka 2005 walienda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambapo walishia katika hatua za awali kabisa. Safari hii wameenda kuandika historia nyingine, na pengine pia leo ikawa ni siku yao nzuri zaidi ya kwenda kuandika historia nyingine endapo wataishia hapa ama watasonga mbele zaidi, kwa sababu hawajawahi kufika katika hatua za pili hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika. TV3 tuko hapa visiwani Zanzibar, tunakusogeza zile zote ambazo natamani kuziona. Tutaenda kufanya exclusive interviews na mashabiki wa soka ambapo watuambie wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo, lakini ni yapi matamanio yao na yapi matarajio yao. Lakini tukitazama nje ya uwanja, zipo shughuli ndogo ndogo ambazo zinaendelea. Kutazama zoezi la ununuaji wa tiketi kwa mashabiki ili kuweza kuingia uwanjani kutazama vikosi vyao linaendelea nje ya uwanja huu wa New Amani Complex. Lakini pia zoezi la uuzaji wa jezi nalo likiendelea, pilika pilika za hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Ndiyo bwana, endelea kuitazama TV3 Game On. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian.